Naam, hali gani mtazamaji wa Kajenjere TV? Umekuwa wasaa mzuri sana siku ya leo kukutana na nguli ama legend ama unaweza kumuita gwiji wa mpira wa Tanzania ambaye mpaka leo ameweka rekodi ambayo vijana wanahangaika kuweza kuivunja rekodi hiyo. Ni nani? Basi tumepata wasaa mzuri sana na hautajutia muda wako. Nimepata kukutana na legendari ama gwiji wa soka huyu wa zamani wa virabu mbalimbali hapa Tanzania, Mohamed Hussein Machinga. Mohamed Hussein Machinga, kwanza karibu katika studio zetu za Kajenjere TV.
Naam. Asante sana, nashukuru sana.
Sawa, kwa kwanza tu safari yako ya ulitokea wapi mpaka ukachukuliwa na Young Africans?
Nilitokea timu ya Bandari Mtwara.
Bandari Mtwara.
Yeah.
Kabla ya kwenda Bandari ya Mtwara ulikuwa unacheza timu gani?
Nilikuwa nacheza timu moja inaitwa Afrikana ya Newala.
Afrikana ya Newala. Kwa hiyo ulivyotoka Afrikana ya Newala moja kwa moja ukachukuliwa Bandari. Ilichukua muda gani?
Hapana, nilivyotoka Afrikana nikacheza Kurugenzi. Kurugenzi nikarudi tena Afrikana. Nikatoka Afrikana nikaenda nikacheza RTC, RTC nikarudi tena Afrikana.
Zote za Mtwara,
Hii Kurugenzi na Afrikana zote za wilayani. Wilaya Newala.
wilaya ya Newala,
Kwa hiyo nilivyotoka Afrikana nikaja Bandari. 91 Bandari, 92, 93 nimehama Bandari nimekuja Yanga Afrika.
mwaka 93.
Yeah.
Ulichukua muda gani sasa kutoka timu yako ambayo ulianzia maisha ya mpira mpaka kufika Young Africans? Ilichukua misimu mingapi?
Nilichukua muda mrefu kidogo, nilikuwa tangia 83 mpaka 89, nikaondoka huko ndio nikaja kutafuta vilabu vingine vya daraja la pili, unaona bwana. Kwa hiyo nikatoka hapo, Kurugenzi ilikuwa inacheza ligi daraja la pili ngazi ya taifa.
Ndio.
Na Afrikana vile vile tuliingia ligi daraja la pili ngazi ya taifa. Umeona? Kwa hiyo nikacheza pale, nilivyotoka pale nikaja Bandari. Bandari nimekaa misimu miwili, msimu wa tatu nikaja Yanga Afrika.
Mohamed Hussein Daima, Mohamed Hussein Daima Machinga. Kuna rekodi ambayo inawasumbua vijana sana toka ulivyoacha kucheza mpira. Kwanza umeacha kucheza mpira wa kimashindano msimu gani?
Mwaka 2006 ndio nimeacha mpira wa ushindani.
Wakati muda huo mwaka 2006 ukimalizia timu gani?
Nimemalizia Bandari Mtwara.
Bandari ya Mtwara, baada ya kutoka
Yeah. Kutoka Mbanga FC ya Kigoma.
Mbanga FC
Kutoka Mbanga nikaja timu moja ilikuwa inaitwa Twiga ya Kinondoni.
Kinondoni, Dar es Salaam.
Nilivyotoka Twiga nikarudi tena Bandari. Bandari ndio nikamalizia sasa.
Sawa, kwa haraka haraka ni vilabu kadhaa ambavyo umepita. Mafanikio makubwa hasa uliyapata ukiwa katika klabu gani?
Mafanikio makubwa sana niliyapata nikiwa Yanga.
Ukiwa Young Africans, ambapo ulidumu kwa misimu mingapi Young Africans?
Yeah. Yanga Afrika nimekaa misimu 9.
Misimu 9. Kwa maana ya kuanzia msimu wa mwaka gani na mpaka mwaka gani?
Yeah. 93 hadi 99.
Mpaka mwaka 99. Hebu tuongelee rekodi hii ambayo mpaka leo vijana wamepambana kweli na ligi ya sasa imeboreshwa kwa maana ya kwamba tunaona miundombinu imekuwa ni rafiki tofauti na miaka ya zamani wakati nyinyi mnacheza. Lakini rekodi hii uliyoiweka wewe ya kufunga magoli 26 kwa msimu mmoja, vijana wanapambana lakini wameshindwa kuweza kuivunja. Rekodi hiyo uliweka msimu wa mwaka gani?
Rekodi hii niliweka mwaka 1999.
Mwaka 99. Ukiwa klabu gani?
Nikiwa Yanga.
Ukiwa Yanga mwaka
Yeah. 99.
1999. Rekodi ambayo imedumu mpaka leo imeshindwa kuvunja.
99. Yeah.
Na katika rekodi hiyo ya uliyoweka mwaka 1999 ya kufunga magoli 26 ambayo mpaka leo haijaweza kuvunjwa, wa watu ambao ulikuwa nao pale klabuni, kwa maana ya timu ambao ulikuwa nao wachezaji wenzio unaowakumbuka kwa uzuri zaidi ambao walichangia mafanikio yako mpaka kufanikiwa kufunga magoli 26 kwa msimu.
Mimi nakumbuka nilikuwa na Edibily Nyamila.
Edi, ulikuwa naye
Nilikuwa Edibily, nilikuwa na kina Ken Mkapa, na Marehemu Saidi Mwamba.
zote.
Kwa hiyo wale walikuwa wamenisaidia sana mimi kupata mafanikio ya kufunga magoli mengi. Kwa sababu kwanza tulikuwa tuna umoja. Na ule umoja ndio uliofanya mimi nipate kufunga magoli mengi. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi vijana wanashindwa kwa sababu kwanza wenyewe sio wamoja.
Unaona? Huyu star, huyu star, huyu sio star, hawaambiani, lakini sisi tulikuwa tunaambiana. Unaona? Bwana, leo tunatakiwa lazima tufanye hichi na wewe lazima ufunge. Unaona bwana? Kwa hiyo pasi wewe wenyewe, sisi wenyewe kwa wenyewe wachezaji.
Wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo tulikuwa tunapeana hari yani. Unaona bwana? Kwa hiyo vitu kama hivi sasa hivi ni wachezaji wachache ambao wanaweza kawa na fikra kama hizo, kuwaita wenzao wakakaa nao wakapanga mikakati yao wakaweza kufanikiwa.
Umedumu misimu 9 ya Young Africans na ndio sehemu ambayo unasema ulipata mafanikio kwa maana ya kwamba ndiye Mohamed Machinga au Mohamed Hussein Machinga Daima ambaye tunakufahamu hii leo. Ilikuwaje ukaondoka Young Africans na ulielekea wapi?
Hapana, mimi niliondoka Yanga, sikuondoka kwa ubaya, niliondoka nikaenda Mauritius. Kwa hiyo Mauritius nilikuwa na mwenzangu Shabani Ramadhani, lakini baadaye nilivyorudi, kwa hiyo ikatokea kidogo kutwa fahamu, yani mimi na viongozi tukatofautiana, viongozi wa Yanga kipindi hicho.
Mauritius. Viongozi? Viongozi wa Yanga. Ndio. Wakati umetoka Mauritius.
Kwa hiyo nikawa tumesigana sigana maneno, basi mimi nikaenda kusajili Moro United ya Morogoro.
Sawa, umezungumzia hapo kwenye kulitokea kutokuelewana kwamba labda sababu mlipishana kwenye ada ya usajili ama namna gani utalipwa ama kulikuwa na mambo mengine ya nje ya uwanja.
Na mimi nasema hayo ni nje ya uwanja, yani ni kiongozi tu binafsi, yeye ndo aliamua kutaka mimi asinisajili, lakini baadhi ya viongozi wengine walikuwa wanahitaji mimi wanisajili niendelee kubaki Yanga Afrika, lakini
Kwa hiyo kulitokea kutokuelewana kwamba kuna kiongozi wengine wanataka ubaki, wengine wanataka usajiliwe, lakini kuna mwingine.
hataki mimi nisajiliwe pale. Kwa hiyo ikawa hamna tabu, kwa sababu mimi nilikuwa bado na uwezo wa kucheza, kwa sababu mimi mchezaji naweza nikaenda timu yoyote.
Tunauzungumzia msimu wa mwaka gani huo?
99.
99 hiyo?
Hiyo hiyo 99.
Ulizungumzia hapa, tukuweke sawa.
Yeah.
Umezungumzia wakati umetoka Mauritius ndio ukaja Young Africans.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba sasa ulikuwa unarudi kwa mara ya pili Young Africans.
Yaani mimi nilikuwa kwanza nacheza Arabuni.
Sawa?
Falme za Kiarabu ambayo Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Nilikuwa naenda nacheza kule, nacheza miezi 6 narudi na kuja kucheza ligi ya kwetu hapa. Umeona? Vile vile nimetoka 98 nimeenda na 99 nilivyorudi tu nikapata safari ya kwenda Mauritius. Umeona bwana?
Kwa hivyo Arabuni haukuweza kudumu kwa muda mrefu.
Kule nakuwa nacheza miezi 6 narudi, miezi 6 narudi. Na nikirudi naendelea kama kawaida nacheza timu yangu Yanga. Umeona?
Sawa, tuongelee mahusiano yako ya sasa wewe Mohamed Hussein Daima Machinga, rekodi ambayo nafikiri Jangwani bado haijavunjwa mpaka leo, ambayo inawasumbua vijana. Mahusiano yako sasa ya toka ulipostaafu mpira na leo hii tunapozungumza,
Kwanza mimi napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa viongozi wangu waliokuwepo sasa hivi madarakani, wakiongozwa na Engineer Hersi. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri na sisi hawajatutupa baadhi ya wachezaji wa zamani. Unaona?
wachezaji wao.
Hawajatutupa. Kwa hiyo sisi tunaenda pale klabu, kama kutoa ushauri tunatoa ushauri. Unaona? Nafasi hizo kwa kweli mimi namshukuru sana engineer. Anatupa nafasi kama hizo kwenda kuongea na wachezaji, kwenda jamani, si tuna jambo moja mbili tatu, lifanyieni kazi. Na kweli wanapokea na wanalifanyia kazi.
Umezungumzia hapo kwenye engo ya namna viongozi wa Young Africans wanavyowahandle ama wanavyowathamini wachezaji ambao wamewahi kupita hapo nyuma klabuni kwenu. Unadhani hili halifanyiki kwenye vilabu vingine?
Siwezi kuwasemea watu wengine, mimi najisemea mimi kama mimi kwa klabu yetu ya Yanga. Umeona? Kwa hiyo sisi ndio maana nimetoa shukrani nyingi sana kwa uongozi wa Engineer Hersi kwa kazi kubwa kwanza anaifanya na kututhamini sisi wachezaji wa zamani na kutupa. Kuna wengine makocha pale, wapo makocha wa timu za vijana, wengine wapo sehemu zingine zingine. Kwa hiyo mimi nasema namshukuru na aendelee na moyo huo wa kutupa nafasi kwenye klabu yetu.
Umezungumzia engo ya namna ambavyo mnathaminiwa nyinyi wachezaji wa zamani. Sasa hii kuna ile scenario kuna usemi wanasema mchezaji si rafiki wa timu. Hili liko sawa?
Hilo labda ni mapenzi ya watu tu, mtu anaweza akasema kitu chochote tu. Unaona? Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kusema.
Lakini sisi tunaona jinsi gani tunavyothaminiwa kwenye klabu yetu.
Sawa, magoli 26 uliyoyaweka, rekodi uliyoiweka mwaka 1999 ambayo inasumbua mpaka leo na haijafanikiwa kufungwa. Vijana wa kisasa unadhani wanaferi eneo gani hasa ambalo wewe ukitazama unaona kabisa hii ndio shida kuu inafanya mpaka leo rekodi yangu inaendelea kudumu?
Kwanza kikubwa wanaridhika mapema, alafu bado ukipewa dhamana ya kuwa wewe ni striker, striker hutakiwi kuwa na mambo mengi. Striker anatakiwa kufunga. Umeona bwana? Kwa hiyo unapokuwa striker hutakiwi tena kutoka katika lile eneo ambalo unajua kabisa hili eneo la ufungaji na mimi nikipata mpira na upeleka pale. Sasa watu wengi wanakuwa wanakosea mastrika wetu, kwanza wanalikimbia goli. Alafu pili wanafanya maamuzi wakati mpira wameshaupata. Lakini wakifanya maamuzi kabla mpira haujafika kwenye miguu yake, mimi nadhani inakuwa kitu sahihi sana kuliko kufanya maamuzi wakati mpira umeshafika mguuni.
Mohamed Hussein, tuongelee hapo kwenye hiki ambacho unakizungumzia namna wafungaji kinachowasumbua kwa sasa. Tunapozungumzia Mohamed Hussein Daima Machinga, tunazungumzia mshambuliaji wa aina gani? Kwa sababu kuna washambuliaji wa aina kama sio mbili basi ni aina tatu. Wewe ulikuwa ni mshambuliaji wa aina gani? Kwa maana kwamba ni mshambuliaji namba 9 ambaye unasimama tu kwenye mstari wa goli kusubiri urudishwe mipira, ama ulikuwa ni yule mshambuliaji tunasema ni striker mnyumbulifu, anaweza akaondoka na kijiji na akaja akalitafuta goli akafunga?
Mimi nasema mimi kuwa sina vitu vingi. Lakini mimi nilikuwa sana nacheza na akili ya mabeki na goalkeeper. Umeona bwana? Kwa hiyo hata kama unanizuia mara mbili ujue ya tatu mimi lazima nitapita tu. Kwa sababu tayari nimeshapiga mahesabu yangu na najua kabisa nikipiga hapa huu mpira pale lazima itaingia goli. Kwa sababu nakuwa tayari nishamsoma goalkeeper. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hivi vijana wanataka waende mpaka wafike kwa goalkeeper, kitu ambacho sio sahihi. Unaona? Mabeki watakuzuia na goalkeeper anakuona kirahisi, lakini ukiwa unafanya maamuzi kabla mpira hujaupata na unajua kabisa nikipiga pale na kwa goli, basi mimi nasema sasa hivi wajitahidi yani kufanya maamuzi kabla mpira hawajaupata.
Sawa, hebu turudi upande wa fitness. Sasa hivi kuna hii scenario ambayo imekuwa inasemwa, unaona mchezaji akipata majeraha ya muda mrefu kidogo tunaanza kusikia masuala ya kupigana misumari. Sio jambo geni hilo kwenye mpira. Hata enzi wakati nyinyi mnacheza mambo yalikuwepo.
Huu ni utamaduni ambao wewe huwezi kuukataa au mimi siwezi kuukataa. Hivi vitu ni vipo enzi na enzi. Kwa hiyo huwezi kuvikataa, utamaduni upo. Na hizi ni mila za wazee wetu huko nyuma kwenye vilabu. Huwezi kuvikataa, hivyo vitu vinafanyika kweli. Lakini sio kama unatakiwa ukamloge mwenzako, hapana. Wewe unatakiwa ujiimarishe wewe kama wewe. Mtu mwingine asikuzuru. Umeona bwana? Kwa hiyo lakini mambo ya misumari ipo, huwezi kukataa, na huo ni utamaduni ambao upo tangia enzi hizo. Umeona bwana?
Sawa. Sasa kwa sasa ni mshambuliaji gani kwenye ligi yetu hii ukimtazama, hata isiwe kwa msimu huu tu, labda hata kwa msimu uliopita, ukimtazama mshambuliaji pase ambaye ukimtazama hivi unamuona yule Mohamed Hussein Daima Machinga enzi zako wakati wewe unacheza kwa sasa?
Kwa sasa mimi nasema Aziz Ki ananivutia sana, sio kwa sababu ni yuko kwenye klabu yangu. Yaani jinsi gani anavyocheza na anavyofunga, unaona kabisa huyu kweli huyu mtu kaiva. Umeona? Yuko fiziki kweli yani. Kwa sababu anaweza akafanya chochote kile kwenye wakati wowote ule. Unaona? Sasa striker kama huyu ndo anatakiwa yani. Unaona bwana?
Sawa, labda kwa kuelewesha kidogo hapo, kwa sababu wengi Aziz Ki wanamtambua kama kiungo mshambuliaji.
Lakini Aziz Ki mimi naona sana anacheza kwenye nafasi ya namba 10.
Sawa, sawa.
Namba 10 ni striker wa pili, sio?
Baada ya mshambuliaji namba 9,
Baada ya namba 9 lakini sasa sisi tumezoea anacheza chini. Lakini kama anakuwa permanent pale mbele, Aziz Ki hatari sana.
ni beki gani sasa ambaye unamkumbuka alikusumbua sana? Hata leo ukikaa unasema, yani mlikuwa mkikutana hivi unaona kabisa leo, au kama unafahamu kwamba kesho tunacheza na timu fulani, unafahamu kabisa kutakuwa kuna shughuli uwanjani.
Mimi nasema beki ambaye kidogo alikuwa ananisumbua, lakini sasa hivi ameshatangulia mbele ya haki, anaitwa Bakari Tutu. Huyu jamaa alikuwa African Sports, alafu baadaye akaenda Maji Maji ya Songea, kitu kama hicho.
African Sports ya Tanga hiyo tunaizungumzia.
Tanga ya.
Sawa. Kwa hiyo kwa karia yako ya soka, tukizungumzia maisha yako ya ujumla sasa kwenye soka, umedumu kwa misimu mingapi?
Bwana.
Muda mrefu, yani misimu mingi sana. Nadhani hata 30 inafika.
Katika karia yako ya soka?
Yani tena sio 30. Sababu unajua nimeanza kucheza mimi mpira wa ushindani 86. Mpira wa ushindani.
Mwaka 1986.
Mpira wa ushindani haswa. Ligi daraja ya pili na kwa ligi daraja ya pili kweli. Maana sisi tulikuwa na Sigara, vijana Iringa, RTC Shinyanga, RTC Kagera na Afrikana. Umeona bwana? Hii kundi letu sisi lilikuwa wapi? Shinyanga 86 hiyo. Unaona bwana?
Unaikumbuka idadi ya magoli ambayo umeyafunga kwenye karia yako yote?
Mimi mpaka sasa hivi nimefunga magoli 151.
Magoli 100 ambayo uliyaweka kwa misimu mingapi hayo?
51. Yaani hii yote ya ligi kuu.
Uliocheza kwenye ligi.
Kwenye ligi kuu kwenye klabu yangu ya Yanga lakini.
Sawa, kuna hili ambalo kwa sababu umezungumzia mafanikio makubwa uliyopata Young Africans ilikuwa mwaka 1999 na ndio mwaka ambao uliweka rekodi ya kufunga magoli 26.
Yeah.
Lakini tunazungumzia 99 mpaka leo ni umri wa kijana.
Ndio.
Tena kijana mwenye umri wa miaka 25. Kwa maana ya kwamba mwaka 99 huo kwa kijana ambaye kazaliwa mwaka 99 asingeweza kufahamu kile ambacho ulikifanya.
Yeah.
Kuna hizi rekodi zinazokuonyesha ulicheza Simba Sports.
Yeah.
Ili nalo hii uhamisho wako ulitokea wapi mpaka ukasajiliwa Simba Sports?
Mimi nilitokea Moro United.
Moro United ya Morogoro.
Yeah. Ya Morogoro. Nilitokea kule. Baadaye wale walikuja kuniona kwenye mashindano ya kombe la mafuta. Yule Barabu alianzisha kombe la mafuta. Kwa hiyo pale finali waliingia Yanga, Simba na Moro. Kwa hiyo walivyoniona wale viongozi wa Simba wakanihitaji, wakaniambia bwana tunaomba msimu huu. Nikamwambia mimi nisha saini Moro. Kwa hiyo wao wakaenda kuongea na tajiri. Tajiri akakubali nenda, na mimi nikaenda kwa sababu bado nilikuwa nataka kucheza.
Tunazungumzia msimu wa mwaka gani huo?
Huo 2002, no, 2002 ndio, na 2 1 2 ya tatu nikaondoka.
Kwa hiyo pale Msimbazi ulidumu kwa muda gani?
Miaka miwili tu.
Kwa msimu wa miaka.
Miwili, yani ambayo ni 2001 2002.
Sawa, hebu tuzungumzie dau la usajili ama kima cha mshahara ambacho mlikuwa mnakipata kipindi hiko na ambacho wanakipata washambuliaji ama wachezaji wa sasa.
Mimi nasema sasa hivi ndio maana nasema fursa. Fursa imekuwa kubwa sana kwa sababu sisi wakati tunacheza ilikuwa hamna mambo ya mishahara, sio?
Hakuna mishahara.
Hakuna mishahara. Sisi tulikuwa tunaangalia gate collection. Ukiona wengi uwanjani, unajua leo tutapata asilimia yetu labda 20, unaona bwana?
Viingilio.
Viingilio, umeona bwana, au tajiri, wafadhili wakicheka, tukicheza vizuri tumeshinda, wafadhili wanatupa pesa. Umeona bwana.
Kwa hiyo pamoja na kupambana huku huku na huku, lakini hamkuwa.
Hakuwepo, yani utamaduni wa ukuwepo. Unaona, labda tu baadhi ya watu wanajitolea wanalipa mishahara na sio wote. Umeona bwana.
Jina lako ni kubwa sana Tanzania, hasa upande wa medani ya soka, kwa maana ya kwamba mwanamichezo akitajiwa jina la Mohamed Hussein Daima Machinga sio jina geni.
Ndio.
Labda awe hafuatilii masuala ya michezo, lakini kwa mwanamichezo analifahamu na hata mashabiki wengine wanalifahamu. Umedumu kwa muda mrefu kama ulivyosema, zaidi ya misimu 30 kwenye karia yako ya uchezaji, maana yake soka unalifahamu kweli kweli. Tena ukipata nafasi leo ya kuongoza chombo cha mpira, unadhani ni sehemu gani hasa unaweza ukaanza nayo kuiboresha?
Lazima kwanza tutengeneze misingi ya, yani unajua siku zote ukitaka kutengeneza nyumba nzuri lazima msingi uwe bora. Na ukiwa msingi bora ina maana utajenga nyumba imara. Kwa hiyo lazima tutengeneze vijana chini. Unaona? Kwa hiyo wale vijana tukiwatengeneza ndio watakuja kutuletea mpaka timu ya taifa itakuwa bora. Unaona? Na lazima tuwaaminishe vijana wetu, tuwakubali, na tuwape support. Unaona? Lazima tutatengeneza timu bora za vilabu vyetu na mpaka timu ya taifa.
Sawa, leo tunazungumzia mafanikio ya vijana. Tumezungumzia mtu kama Engineer Hersi Said, lakini pia wapo wazawa wengine ambao wapo kwenye mpira wetu wanajitahidi au wanapambana kuongoza mpira kusogeza juu, lakini mpo nyinyi ambao mnaufahamu zaidi mpira, kwa maana ya kwamba tunaweza tukasema mpira unawahitaji nyinyi kina Mohamed Hussein Machinga, kwamba ni watu ambao sasa Miengo yenu mkikaa pale mnafahamu kwamba hiki kiwekwe hapa, hiki kiwekwe hapa, lakini hatuoni nyinyi wachezaji wa zamani mkijitokeza kuzigombania hizo fursa na hatimaye kuutoa mpira wetu hapo ulipo kuusogeza mbele zaidi.
Yeah.
Shida ni nini?
Unajua watu wanakuwa tayari wameshaweka misingi yao. Umeona? Kwa hiyo unapotaka kujitokeza wewe kwenda kutaka kugombea pale wanakukata juu kwa juu. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nasema tu lazima tubadilike na lazima wale wenye zamana waangalie wachezaji wa zamani, kwa sababu na wao wana madini ambayo wanataka kuyapeleka kwa vijana. Lakini nafasi zile hatupati. Lakini mimi nasema kwa uongozi uliokuwepo sasa hivi naona na wao wameanza kutengeneza makocha wengi. Sasa hivi karibu wachezaji wengi makocha sasa hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo ile na tuwapatie hivi vituo timu za vijana. Umeona? Kwa hiyo yale vitu ambavyo tunaenda kuvisoma na vitu ambavyo tunavyo tukivichanganya tutatengeneza timu nzuri sana za vijana.
Lakini ni moja kati ya malengo yako ni kupata nafasi ama kugombea nafasi kwenye sehemu ya shirikisho la soka la mpira wa Tanzania, au uwe mmoja kati ya watu ambao wako kwenye shirikisho la soka ili kuongoza mpira. Ni malengo yako?
Na mimi malengo yangu, kwa sababu mimi nimecheza na mimi ni mwalimu. Kwa hiyo mimi nasema mambo ya kugombea hapana, mimi nitabaki kwenye ukocha. Kwa sababu nilishapata vyeti vya ualimu, kwa hiyo bado naendeleza hii taaluma ya ualimu.
Kwa sasa Mohamed Hussein ni mwalimu.
Yeah.
Na tunapozungumzia umezungumzia sehemu ya ukocha, kwa maana kwamba kwa sasa ni mwalimu ambaye unaisimamia timu gani?
Mimi nilikuwa Yanga Prisons, nikawa na timu za vijana za Yanga. Nimetoka hapo niko na NMB. Timu yangu sana NMB ndio nafundisha pale.
Kama utakuwa na ujumbe wowote sasa kwa wadau wa michezo, uongozi wa bodi ya ligi, shirikisho la mpira wetu wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, kwa maana ya viongozi wote, hata Mheshimiwa Rais Wallace Karia, utakuwa ujumbe wako sasa wewe kama mchezaji wa zamani wa ligi hii ya Tanzania miaka hiyo na rekodi yako haijavunjwa, Mohamed Hussein Daima Machinga, na ujumbe wote kwa bodi ya ligi, TFF.
Mimi nasema kwa ujumla tu viongozi wa soka wasiwatupe wachezaji wa zamani kidogo, na wao wawathamini wachezaji wa zamani, na wao wana maneno yao. Kitu kidogo walivyovipata basi wawape nafasi kwenye timu za vijana zile kwenda kidogo kutoa mawaidha na wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawaomba sana sana viongozi wa juu wa TFF waangalie sana wachezaji wa zamani.
Kwa kumalizia, kuna hiki kilio cha waamuzi, kwa maana ya kwamba referees ambao wao ndio wana dhamana ile ya kuamua matokeo uwanjani, na tumeona timu nyingi sana zikilalamikia hili.
Yeah.
Unadhani nini kiboreshwe ili kama sio kuondoa kabisa, basi kupunguza hili tatizo la hawa waamuzi, kwa maana kwamba kimekuwa ni kilio cha muda mrefu. Tunaona waamuzi imekuwa ni waamuzi, waamuzi, waamuzi. Unadhani nini kifanyike ili kama sio kuondoa basi kupunguza?
Mimi nasema waamuzi nao ni binadamu kama binadamu mwingine, lakini kuna wakati unafika wanazidisha, wanapindisha maksudi sheria 17 za mchezo, kwa sababu waamuzi wanajua kabisa sheria 17 za mchezo ziko vipi na ndani ya uwanja wafanye nini, lakini baadaye baada ya kufuata zile sheria wao wanazipindisha. Ndio maana unakuta kuna malalamiko sana ya washabiki, wapenzi wanalalamika waamuzi, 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 lakini mimi nasema waboreshe na waamuzi wabadilike, wasiende na wao na matokeo yao. Kikubwa kinachotakiwa wachezeshe tu sheria 17, basi mpira tuuone uendelee.
Sawa, kuna engo hapo umezungumzia ya kwamba hata wewe pia unayaona haya mapungufu, lakini unadhani kwamba labda wasimamizi wao wanashindwa kutimiza wajibu, kwa maana ndio maana hawa waamuzi wanafanya maamuzi kama haya, ama sheria haziwabani sawasawa waamuzi, hivyo wanajiamlia chochote kile ambacho wao wanakiona kipo sahihi, au umakini wao kama waamuzi?
Mimi nasema ni umakini tu au ni utashi wa yeye kama yeye, mwamuzi kama mwamuzi, lakini kama zile sheria zote wanazijua na wale wakufunzi wanafanya sana kazi yao, umeona? Kwa hiyo wenyewe tu kwa utashi wao ndo wanaamua kuzipindisha.
Kwa kumalizia swali la mwisho kabisa na tuweze kufunga kipindi, ligi yetu iko mwishoni. Unaionaje ligi ya misimu hii mitatu ama minne na mpaka hapa tulipofikia, na leo ligi yetu ya Tanzania inatajwa kama ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika?
Mimi nasema kweli mpira sasa hivi umebadilika na tunaona mpira wa ushindani. Unaona kabisa vilabu vinapambana kweli.
Yaani mtu akishuka anashuka kihalali kabisa. Umeona bwana? Na mtu anachukua kombe anachukua kihalali. Hamna makando makando. Sema tu makando kidogo, waamuzi wanatakiwa wabadilike. Sawa.
Kwenye engo ya waamuzi.
Yeah.
Sawa. Ni Mohamed Hussein Daima Machinga, mchezaji wa zamani huyu wa vilabu vya Simba na Yanga, lakini amezungumzia pia vilabu vingi ambavyo yeye amecheza hapa katika ligi yetu ya Tanzania bara, lakini vile vile amekumbusha namna gani aliweza kucheza katika nje ya nchi kwa maana ya mpira wa kimataifa. Mohamed Hussein Machinga aliyeweka rekodi ya kufunga magoli 26 ndani ya msimu mmoja, rekodi hiyo ambayo haijavungwa mpaka leo hii tunavyozungumza, rekodi ambayo aliweka mwaka 1999, rekodi ambayo inawasumbua mpaka sasa vijana, lakini wameshindwa kuivunja. Tulipata wasaa wa kuwa naye leo hapa studio. Endelea kutazama chaneli zetu za Kajenjere TV, usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia comment Kajenjere TV. Mimi ni Rashid Kasim kwa sasa na kuacha uendelee kutazama vipindi bora vya Kajenjere TV.